Ujasiri tunaoupata wa Kristo kufanya maisha bila upako, bila nguvu, tunautoa wapi? Jesus, he had to receive power. Amezaliwa na Bikira Mariamu, amekuwa kwenye familia na akaenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Siku anabatizwa na Yohana, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamjia kwa nguvu kutoka juu. Roho Mtakatifu alipokuja juu yake akajaa nguvu. Swali langu ni hili, kwa nini anahitaji nguvu? Huyu mtu ametoka mbinguni, ana jina la Mungu aliye hai, Yesu Kristo. Amepewa jina na Mungu, lakini amekaa miaka 30 bench, hajafanya chochote. You know why? Because there was no power. Anajazwa nguvu for the first time. Ndio unamuona anatoka anaenda kuhubiri. Amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu akiwa na miaka 30. So obvious, miaka yote 29, this man from heaven hana anachofanya isipokuwa is waiting for power. Where do we get guts za kufanya mishemishe zetu without power? This is the reason why tunaanzisha projects kubwa, alafu wanakuja wapagani wanatia vimchanga tu na vimavi pale, wakimaliza wanatuloga. They take the project, they take the business, they take the career, they take wives, they take husbands. How in the world can we start marriage without power? Ni vitu ambavyo hatujawahi kujiuliza wala hatujawahi kuvitilia umaanani. Wewe na mwenzi wako mmewahi kuulizana, are you filled with the Holy Spirit? Unazo nguvu za Mungu ndani yako? Kwa sababu sometimes watu hawaachi ndoa kwa sababu ni wazinzi au ni wahuni. Sometimes watu wanaacha ndoa kwa sababu tu mama mkwe fulani au shangazi fulani hakutaka aolewe. Kinatupwa kitu. Na ni kwa sababu hakuna nguvu ya kurepel ile evil force, ndoa zinaharibika. Tunazaa watoto wanakuwa, baada ya muda fulani suddenly watoto wanaondoka, watoto wanakufa, watoto wanaharibikiwa tabia, watoto wanakuwa mashoga, watoto wanakuwa wasagaji. Tumewazaa, tunawaona mama zao wako kanisani wananena kwa lugha, watoto wako barabarani wanavuta bangi. What's the problem? Power. Tunaleaje watoto bila upako wa Roho Mtakatifu? Nguvu za Mungu tumezichukulia poa kama kanisa kwa muda mrefu sana, kwa sababu hatujui nini nguvu za Mungu inafanya.